Ni Jumatatu nyingine ya Machi 20 mwaka 2023, popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania, nikwambie hii ni Mtika Sport, sehemu pekee ambayo tunapeana taarifa mbalimbali za michezo na burudani, tetesi za usajili, makala, data za mastaa na maisha yao yote kwa ujumla. Cha kufanya ili kuzipata kwa usahihi, subscribe kisha bofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili wa kwanza kuzipata pindi tu tunapopakia video zake hapa. Sambamba na hayo, usisahau kutuachia maoni yako ili tuzidi kufanya kazi ambayo ni bora kila itwapo leo. Jumamosi ya weekend iliyoisha tulishuhudia timu ya Simba Sports Club inayoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika ikiandika rekodi na historia ya kipekee baada ya kuitandika Horoya FC kwa jumla ya goli 7-0 na kufanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo itaungana na timu nyingine ambazo zimefanikiwa kufuzu hatua hiyo ya robo fainali ikiwemo Wydad Casablanca, Raja Casablanca, Mamelodi Sundowns pamoja na JS Kabylie ya pale nchini Algeria. Sasa taarifa iliyotufikia ni kwamba orodha ya wafungaji bora imetoka katika ligi ya mabingwa katika hatua ya makundi kwa michezo mitano iliyopita, ambapo timu ya Simba Sport imefanikiwa kupenyeza majina ya wachezaji watatu wenye orodha ya magoli mengi. Orodha hiyo ikiongozwa na Clatous Chota Chama ambaye juzi alifanikiwa kufunga hatriki katika mchezo uliopita. Nikianza na mchezaji wa Simba waliofunga magoli mengi mpaka sasa katika ligi ya mabingwa, yupo Sadio Kanouté ambaye ni kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi aliyefunga jumla ya magoli mawili siku ya juzi. Bejina AC kutoka Raja Casablanca yeye ana magoli mawili. Baleke Othman Jean yeye ana magoli mawili katika ligi ya mabingwa ambayo aliyafunga dhidi ya Horoya AC. Ben Hamo kutoka Esperance ya Tunisia yeye ana magoli mawili na asisti moja. Tau P kutoka Al Hilal ana magoli mawili na asisti mbili. Peter Shalulile kutoka Mamelodi Sundowns yeye ana magoli matatu. Karaba kutoka Al Ahly ana goli tatu. Mailula C wa Mamelodi Sundowns yeye ana goli tatu na asisti moja. Hamza Kaba wa Raja Casablanca, huyu hapa wengi tunamkumbuka, ana goli tatu katika ligi ya mabingwa na asisti moja. Makabi Lilepo kutoka Kongo ambaye anatumikia klabu ya Al Hilal Omdurman yeye ana goli 4 mpaka sasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, licha kwamba timu yake bado haijafuzu kutokana na kwamba mchezo wa Jumamosi walishindwa kusawazisha hata penati ambayo walipata. Na wa mwisho sasa ambaye wa kwanza sasa ambaye anaongoza listi hiyo ni Clatous Chama kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi, yeye akiwa na goli zake 4 na asisti moja. Tutakumbuka siku ya Jumamosi alifanya kitu kikali na cha kipekee kwa kutupia magoli matatu na kufunga na kutoa asisti moja kwa atoa asisti moja, lakini siku ya mchezo wa Vipers hapa nchini Tanzania aliweza kufunga goli moja na la kipekee, hivyo kumfanya kuwa mchezaji wa kwanza Afrika akiwa na goli zake 4 na asisti moja. Hiyo ni orodha tu kwa ufupi ya wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi ambao wamefanikiwa kupenya katika listi ya wafungaji bora katika michezo ya raundi ya 5 ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwemo Jean Baleke, Clatous Chota Chama akiongoza, akifuatiwa na Sadio Kanouté alimaarufu kama Putin, ambaye kwanza siku ya Jumamosi alicheza vizuri, sio kucheza vizuri tu, alicheza vizuri na kuhakikisha kwamba hapati kadi nyekundu. Nikusihi tuzidi kukaa hapa ili tuendelee kupeana taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Kumbuka kutuachia maoni yako hapo chini.